Mega leo anaozesha kijana wake. Baada ya hili ya kwamba tangazo hili na kuna matangazo.
Aslan.
Asalamu alaikum.
Aslan.
Sasa mpeni pesa kidogo, waone Uislamu ukarimu, mpeni pesa mashehe wa mikoa, toeni pesa mpe, muonyeshe ukarimu. Imam Swedi, endelea, lakini himiza wampe pesa Mchina aone anapewa pesa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna matangazo makubwa matano ni muhimu kuyasikiliza, ikiwemo tangazo la mwisho ambalo tunahitajika tubaki hapa kwa sababu tumeandaliwa chakula cha mchana. Hilo ni la mwisho. Kwa hiyo ili kama mtu hana haraka sana na hajapanga menu yake, basi tunamuomba abaki hapa hapa msikitini, alafu mtapelekwa mahali pa kula katika maeneo haya. Lakini tangazo la pili ambalo ni la kwanza, naomba ukae moja. Tangazo namba moja kwamba leo baada ya magharibi inshallah imeandaliwa na wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir, baada ya wao kutafakari kwa ila kama kuna mtu ana kitu cha kumpa Mchina basi anaweza kukileta ili tuendelee na ratiba nyingine. Kwa hiyo mtu atasubiri.
Unajua tumpe nafasi aseme bwana, naona hapa sumbua sumbua. Mwalimu.
Do you know what? Okay. Tutajuana. Sasa anaongea Kiingereza kwa hiyo tuone.
Okay, my name is Jin Tong from China. Today I'm honored to be here to become a Muslim. And this is the good start, totally new start of my life. And become Muslim brings me a peaceful life. Thank you.
Why you chose to be a Muslim instead of your religion you have before?
I have many Muslim friends, and also I thought myself have been lost. I need some changes. And my Muslim friend told me that to become Muslim can guide me to the right direction.
Kwanza amesalimia, baada ya kusalimia akasema jina lake ni Chang Zeng. Chang Zeng ni baiskeli. Your name before?
Jin Tong.
Chintong. Chintong. Utaelewa kwa mufti hapa leo. Alafu yeye baada ya hapo akasema anajisikia raha sana na furaha kuwa Muislamu. Toka aliposilimu amejisikia raha sana na anajisikia vizuri. Lakini nikamuuliza kwa maelekezo ya Mufti kwamba ni kwa nini ameutaka Uislamu badala ya ile dini aliyokuwepo. Akasema nimeutaka kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, nimekuwa nimepoteza vitu vingi vya kiibada wakati niko huku, lakini huku kuna ibada nyingi za kumjua Mungu. Lakini pia ana marafiki zake, la pili, marafiki zake ambao wamemshawishi na kumshauri, ambao wengine ni Wachina, wamemfanya yeye awe Muislamu. Nadhani hilo ndilo alilolifanya. Wakati tunasubiri hii basi wakati tunasubiri hilo, tumesikia. Thank you very much.
Aje hapa Mheshimiwa mbunge kutoka bwana harusi alipata picha leo na furaha kutoka huko mbele.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.